Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine njema, nzuri kabisa, tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu na kukufikia popote pale ulipo mtu wangu, au sio? Yes, we make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Yes, ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu, basi hakikisha unakuwa karibu na sisi kwenye kila hatua ambayo tunakuwa tunaipiga kutokea hapa. Bwana, hii ni Sport Zone, upande wa kimichezo. Tunahakikisha kuwa habari zote za kimichezo zinakufikia kwa wakati na uweze kuyafahamu yale yote ambayo yanajiri kwenye upande wa kimichezo kutoka hapa Tanzania. Bwana, taarifa za usajili hivi sasa ndizo taarifa ambazo kwa timu nyingi zinazungumziwa na zinapewa nafasi zaidi. Klabu ya Simba pia ni miongoni mwa klabu ambayo inaripotiwa kufanya sajili za wachezaji wengi sana kwenye dirisha hili dogo la usajili la mwezi Januari, ambapo mpaka hivi sasa idadi ambayo inasemwa kusajiliwa na uongozi wa Simba ni wachezaji watano mpaka sita, ambapo kwenye dirisha hili la usajili la Januari wachezaji sita mpaka watano, watano mpaka sita wataweza kusajiliwa na Simba Sport Clubs, na mpaka hivi sasa tayari saini za wachezaji wawili zimekwisha dakwa. Wachezaji wawili mpaka hivi sasa wamekwisha sajiliwa na Simba Sport Clubs kwa ajili ya dirisha hili dogo la usajili. Yes, maoni ya watu ni yapi kuhusiana na sajili hizi? Wanasema basi na waandishi wa kibongo wataenda na caption hii, maana wao ni copy and paste. Anasema we need 10 new players, 5 6 are not enough for our team. Anasema Chasambi Ngusumo, this deal done, said focus for Manzoki Chimwemwe and one Congolese winger. Anasema the best of the best journalist in Africa. Anasema tupe matokeo mazuri mzee, sio roho zetu tunazijua wenyewe. Anasema namuona anavyotafuta hao wawili chawa yule wa JSM. Anasema bora wewe tunakuamini. Kuna machawa bongo wanajiita wachambuzi, kila kitu wanajua. Bwana, asante sana. Hizo ni update tu za kwenye michezo. We pia unao nafasi ya kuweza kutuambia nini maoni yako kuelekea dirisha hili la usajili ambalo liko wazi na litafungwa Januari. Asante, uwe na wakati mwema.